Karne ya 21 ni karne iliyojengwa na mentality, yani watu wana kila kitu ambacho kinafaulu katika karne ya 21 inategemea fikra zetu.
Okay.
Kwa hivyo mtoto anatakikana ajengwe kifikra, na kwa ujumla mwanadamu ni fikra. Bila fikra hakuna ubinadamu. Ideology ndio msingi wa kumkuza mwanadamu. Kwa hivyo huyu mtoto asipokuwa na ideolojia inayofaa, asipokuwa na fikra inayofaa katika karne ya 21, huyu mtoto hatapata manufaa ya kuishi kwake. Kwa sababu ikiwa because your thinking takes you where you want to go. Na ikiwa huyu mtoto hakupewa malezi ya kujifikiria yeye mwenyewe, kila kitu kimeamuliwa na mzazi, hakupewa uhuru wa kufanya uamuzi, hakupewa mazingira yanayomlazimisha kufikiria, basi akikamilika akiwa mtu mzima atakuwa anategemea wengine.
Kweli.
Na ukimtegemea mtu usitarajie kwamba yule mtu atakuelekeza katika mambo yale unahitaji wewe. Utabidi ufuate yale mambo ambayo anahitaji, anayoona yeye sawa.
Anaona yeye sawa.
Na hii ndio utumwa wa karne ya 21, kwamba mtoto anakuwa bendera, anafuata upepo.
Kweli. Fuata upepo.
Mara nyingine hata wewe kama mzazi unashangaa zile programu ulizomwekea nyumbani na vile anavyokuwa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Na ukipeleleza unakuta ni kwa sababu ana programs nyingine nje ambazo zina nguvu zaidi, mvuto zaidi kuliko zile zako.